Serikali wakiongozwa na Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki wanawataka vijana kutokubali kuchochewa kwa misingi ya kikabila na pia kutumika vibaya katika kuvamia na kuharibu biashara za watu na pia kuzua vurugu kwa manufaa ya wanasiasa wachache wanaotafuta umaarufu. Wakizungumza katika ziara yao ya eneo la magharibi ya nchi, Kindiki amewarai wana magharibi kuunga mkono serikali. Mwanahabari wetu wa maswala ya siasa Elizabeth Mutuku ana uketo wa taarifa hii.
Ngoma ya siasa za serikali ilirindimwa katika eneo la magharibi ya Kenya. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki akiongoza mrengo wa serikali katika mikutano ya kuwawezesha akina mama katika kaunti za Kakamega na Busia. Kindiki akiwataka vijana kutotumika vibaya, haswa kuharibu mali za watu, wizi na kuzua vurugu wakati wa maandamano kwa manufaa ya wanasiasa wachache.
Ruto hata bado hajagurumisha mashini yake ya siasa ya kampeni. Akiweka start hiyo gari ya kampeni, hao watu wataona moto jameni, wataona fire jameni, ama namna gani? Wewe nakuuliza sasa, Rais Ruto ako na support ya mzee Raila, ako na support ya Musalia, ako na support wa Elta, ako na support ya sisi zote. Sasa hao watu watapitia wapi jameni? Si wataona moto? Ni fire si fire? Ni noma si noma?
Kikosi cha Kenya Kwanza kikimsuta aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kuendesha siasa za ukabila na chuki miongoni mwa Wakenya, wakitakiwa kuwa makini zaidi.
Let us not undermine the integrity of the IEBC, kwa sababu hiyo ni kupanda mbegu ya chuki ya kusema kwamba wakati Ruto atashinda ameiba. Wewe, kazi ya Ruto si kuiba kura. Kazi ya Ruto ni kutafuta kura kwa mwananchi kwa njia ya demokrasia na kupeana mwelekeo na uongozi kwa taifa. Kwa hivyo wewe kama una fikira za kuiba, tafadhali usiweke Ruto kwa fikira zako za kujaribu kuiba kura.
Want every single Kenyan from whatever community, from whatever region, from whatever race, to have an opportunity to compete for the leadership of this country bila kubaguliwa. Nobody should have a sense of ownership, a sense of belonging, a sense of self-expectation ya kwamba kama si yeye hakuna mwingine.
Aidha, Kindiki amewarai wana magharibi kumuunga mkono Rais William Ruto ili kupata muhula wa pili, kwani ndiyo njia pekee ya kumaliza kazi aliyoanza na pia katika juhudi za kuunganisha taifa.
Leo wale wanapiga kelele waendelee na kelele yao, ama namna gani? Si unajua kuna timu ingine ya kupiga kelele iko na ukabila mingi na sarakasi, awasaidie kina mama, awasaidii vijana, awajengi barabara, awaongei mambo ya stima, awaongei mambo ya masoko. Kazi yao kutoka asubuhi ni kelele, fitina, ukabila.
Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.